Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ujambo na karibu katika ulimwengu wa habari, mwendelezo wa burudani, mkusanyiko wa matukio na taarifa mbalimbali zinazojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi ya kukusanyia habari zote hizo, iwe matukio, iwe ni burudani, iwe ni michezo na ishukaa hizo hapo zote tutakutana nazo hapa hapa Hatua TV. Karibu sana. Na moja kati ya watu ambao kiuhalisia wanapitia changamoto kubwa sana kwa sasa hususan katika kiwanda cha burudani ni mwana kaka Rayvanny Vanny Boy. Tunajua yuko busy katika kukuza na kuinua Next Level Music, lakini anapitia changamoto kubwa sana kwa sasa. Sema ni vile tu hawezi kuzungumza na so mtu wa kuzungumza since day one. Tunafahamu kwamba Rayvanny ni mtu wa kimya sana, busy na kazi zake hivyo. Lakini kama utapita kwenye page ya Rayvanny nowadays, siku za hivi karibuni kuanzia Disemba, utagundua kitu chenye utofauti sana. Lakini kitu ambacho kimekuja kusikitisha watu wengi sana na kufanya wengi waumie ni juu ya kitendo hiki alichofanyiwa na management yake ya sasa. Tunafahamu wengi kwamba kumekuwa na story nyingi sana kwamba Rayvanny anatakiwa kuondoka WCB, Rayvanny amepanga kuondoka WCB, lakini kunakuwa na ugumu wa kuondoka hapo WCB. Na kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanafuatilia burudani hata hapa Hatua TV, nilikuwekea video moja ambayo ni kwa nini Rayvanny amekwama kuondoka WCB, baadhi ya vitu ambavyo masharti aliyokuwa amepewa na ambayo yanamsukuma mpaka sasa hivi. Sasa hili lililojitokeza sasa limekuwa ni kubwa na kubwa kupita kawaida, kwamba imefikia hatua mpaka mtu I say. Anyway, lakini moja kati ya vitu ambavyo wengi tunafahamu kwamba Rayvanny of course amekuwa signed WCB from the scratch, na ni mtu ambaye alihit kwa ngoma moja tu jamii ikamkubali pale pale, na hii ni kutokana na ubunifu na uwezo wake mkubwa sana wa kuunda maneno. Hata watu waliokuwa jirani naye, hata Harmonize amewahi kuthibitisha kwamba moja ya watu ambao wana vipaji na wana vipaji vingi basi ni Vanny Boy Rayvanny. Mpaka saizi Rayvanny bado hajaacha kuchana, mpaka saizi Rayvanny ni comedian mzuri, mpaka saizi Rayvanny ni mwandishi mzuri, mpaka saizi Rayvanny ni melody kila mmoja matata sana. Sasa moja ya vitu ambavyo Wasafi hawahitaji kumwachia ni kuachia vipawa vyote hivi. Lakini pia ni mshauri kwenye uandishi, anasema mnaweza mkakaa ngoma akasema kitu fulani kikae hivi na kikibadilishwa basi tunaona hit songs ambazo zinakuja kupatikana baadaye. Sasa bwana, inasemekana kwamba mara baada ya Rayvanny kutaka kuondoka WCB, za ndani zinasema kwamba alitakiwa kuachia mpunga ambao ni mkubwa kidogo, zaidi ya milioni 900. Sema ilikuwa inaenda B moja kabisa, kwamba hii ndio inabidi uiachie hapa kwa sababu WCB Wasafi wamekukuza, wamekufanya ufikie hapo, na ukubwa wako huo duniani ndio unaoendana na thamani yako hapa. Kwa mtu yeyote akitaka kukungoa au wewe mwenyewe ukitaka kungoka, kuweka bilioni 1 mezani, maisha yaendelee. Kiuhalisia ni pesa kubwa sana kwa kijana wa Kitanzania ambao anajitafuta, na wengi kinachowafanya waondoke ni aina ya mikataba waliokuwa wameisaini, kwamba ni asilimia kubwa inaenda upande wa management kuliko kila anachokipata msanii. Sasa chokochoko hizo zikiwa zinaendelea, inasemekana kwamba Rayvanny aliambiwa aache mpaka gari. Yes, saizi Rayvanny unaambiwa hana gari ya WCB. Alinyang'anywa gari kipindi vuguvugu limepamba moto. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo vimekuja kuwaumiza wengi sana ni kwamba ukitaka kuondoka, acha nyimbo zote ulizozirekodi ukiwa Wasafi zibaki kuwa mali ya Wasafi, lakini pamoja na mitandao ya kijamii ikiwemo YouTube channel yako ambayo kwa saizi of course ni moja kati ya YouTube channel ambayo ina matazamaji wengi sana, kwa sababu ukitoka namba 1 Diamond Platnumz, anayefuata ni Rayvanny kwa Tanzania. Sasa hii si jambo dogo, na kwa East Africa kabisa si jambo dogo, afu mtu unaenda kuiachia akaunti yako za Afrika Mashariki, Diamond anafuata yeye, so si jambo dogo sana. Hapo unakuja kuelewa kwamba mwamba anapitia wakati mgumu kiasi gani, na inamlazimu kubaki Wasafi kwa sababu hakuna hela. Ila moja ya vitu ambavyo anavitamani yeye saizi ni kuendelea kuikuza Next Level Music, asimame mwenyewe katika record label ya kwake. Utakuja kugundua hii ni aina gani ya changamoto mtu ambaye anaipitia, na ugumu unakuwa wapi, uhuru wa kufanya mambo yako unakuwa mgumu kwa sababu Bado uko ndani ya management na lazima ufanye kulingana na management. So far so good, hajavunjika moyo. Hiki ndo kitu ambacho wengi wanampongeza kwa sababu tayari ameachia EP yake ambayo inaitwa Flowers 2 yenye nyimbo 10 na hii ni album ya mtu kabisa. Yes, bonge moja la EP. Kuna watu wengi amewavuta na amegusa hisia za wengi sana mara baada ya kumvuta ndani Rehema Chalamila, mwanadada Ray C, ambaye anasema yeye mwenyewe Rayvanny ameandika kwamba it's just like my dream coming true, na akaweka emoji za kulia kwamba haamini kwa sababu ni siku nyingi alikuwa anatamani kufanya ngoma, alikuwa anatamani kufanya wimbo na mwanadada Ray C, na kweli imetimia. Bonge moja la nyimbo ya taratibu kabisa ya mahaba, nadhani ni vema kabisa katika msimu huu. Na ukiitizama kama kweli umeipitia hii EP, ni kama Rayvanny anahamishia nguvu sana kwenye muziki wa Caribbean hivi. Yes, maana amepiga Caribbean fulani hivi nyimbo kama mbili tatu mle ndani ambazo zinaenda kabisa. Kuna bonge moja la goma yupo na Mario Tekero, bonge moja la goma ambalo naamini litaenda sana tu, litaenda mno. Lakini ni ngoma nyingi ziko pale ndani, ngoma 10, na anaendelea kuzipromo sasa hizi, anaendelea kuzipush. So hajavunjika moyo kulingana na situation ambayo inajitokeza. Wanasema magumu ni kawaida kwa mwanadamu, hususan mwanaume, unakutana na magumu mengi sana. So yeye pia kaamua kupambana. Lakini sambamba na hilo bado hajaacha kumsupport mdogo wake, hajaacha kumsupport msanii wake, hajaacha kumsukuma Mac Voice wake, naye kaachia goma akiwa pamoja na Mbosso Khan, mahususi kabisa kwa wale wapendanao katika msimu huu wa mapenzi. Yes, watu wanadumisha mapenzi yao. Bwana Mbosso na Mac Voice wamekutana katika goma moja matata kabisa kali la kwenda, na video imeshatoka tayari. Wewe ni moja kati ya watu ambao unaweza ukaenda kuitizama katika mitandao yao. So katika hizi changamoto wengi tumeziona, lakini katika kiwanda hiki cha muziki mtu aliyefanikiwa kuzikwepa ni Harmonize peke yake mpaka saizi, ndiye ambaye alifanikiwa kuvunja mkataba kwa kulipa pesa ndefu kabisa, ilishakatika milioni 600. Kwa mfano kina Country Wizzy wameondoka kirafiki kwa sababu Harmonize kutaka kuumiza kama alivyoumizwa yeye na mambo kaa hayo hapo. Lakini kwa Rayvanny watu wanasema miongoni mwa vitu ambavyo pia vinachangia kwa yeye kuwa na ugumu zaidi ama kuwa na changamoto ya yeye kuondoka ni mfumo mzima wa hatua aliyoifikia kwa sasa, kwamba hatua yake imekuwa kubwa. Ni moja kati ya watu ambao wanatizamwa na dunia imeshawapokea, kavunja rekodi nyingi, msanii pekee Tanzania mwenye BET, lakini pia msanii pekee Afrika kutumbuiza katika jukwaa la MTV EMA, Buddha Gets Hungry, alifanya kitu huko kikubwa sana na Maluma. So huenda hizi rekodi ndizo ambazo kama WCB nao wanaogopa kwamba anapoondoka msanii kama huyu, sifa zote zinapotajwa Rayvanny kutoka WCB. So hii fame ni moja ya kitu ambacho wao wanasema hawawezi wakakiacha kiondoke kirahisi. Sallam SK anakuambia hamsindikizi mtu kwenye utajiri, wanaenda wote. Yes, hiyo ni kauli yake kubwa sana anayojulikana nayo Sallam SK. So anasema yeye kama ni kukubrand, kukufikisha hapo ulipo, hawezi akafanya kitu kwa hasara na hatarajii kufanya mambo kwa hasara. Pole sana Rayvanny, lakini pambana, tafuta pesa, uwe huru. Naamini kuna siku ambayo kwa namna moja ama nyingine na yeye atasimama peke yake kwa miguu yake. Ndugu mpenzi mtazamaji, nini maoni yako? Acha comment yako hapo nami nitapita nayo moja kwa moja. Usisahau kusubscribe na turn on notification punde tu utakapotizama hii video. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama nilivyokujulisha, kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, maana Hatua TV with you everywhere.